Bila shaka ujambo mwana SnS, niwe radhi kwa sauti yangu hii ambayo imetokana na mafua makali mno ambayo yamenikamata, lakini ndio hivyo, siachi kukuletea updates ambazo zinaendelea hapa na pale, bila shaka utanivumilia. Sasa kule kwenye mtandao wa kijamii wa X kuna advocate mmoja anaitwa Emmanuel Agustino au Advocate Muga, aliandika hivi: inakuwaje wakili kuwatetea mashetani, wabakaji na wanaolawiti wasiotakiwa na jamii? Katika mfumo wetu wa sheria kuna kanuni inaitwa Cab Rank Rule. Cab Rank Rule ni msingi unaotoa wajibu kwa mawakili. Chini ya hii dhana au kanuni, wakili hawezi hata kidogo kubagua wateja. Cab Rank Rule inatoa nafasi kwa kila mwananchi kupata haki bila kujali kama kesi anayoshtakiwa nayo ni mbaya sana au inapigiwa kelele na umma. Watu wanaoshtakiwa kwa makosa mabaya sana wamewekewa hiyo Cab Rank Rule ili wasikabiliwe tena na ugumu wa kumpata mwakilishi. Sheria na katiba zinatambua kwamba haki ya kuwakilishwa na wakili ni haki ya msingi katika upatikanaji wa haki, hasa ikizingatiwa kuwa moja, haki inapatikana pale ambapo mshtakiwa atakuwa na wakili. Mbili, haki ya wakili ni kusaidia mahakama katika masuala ya sheria ili mtuhumiwa atendewe kwa mujibu wa sheria. Tatu, anayetakiwa kuthibitisha kosa ni jamhuri, yaani mwendesha mashtaka. Nne, anayetoa adhabu ni hakimu au jaji. Hiyo ndo Cab Rank Rule. Sasa wakili huyu ameandika hivi kwa sababu ya jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakiuliza kwenye mitandao ya kijamii kwamba inakuwaje hawa watu wanaotuhumiwa kumlawiti na kumbaka binti wa Dovya kule Yombo Dovya, Dar es Salaam, kwa nini wamepata mawakili wanne kabisa tena wanawatetea? Na ushahidi tunaona hiyo video ndio wale wale. Sasa hii ndio hivyo amesema. Sasa nimezungumza na Advocate Henry Mwinuka ambaye huwa tunakuwa naye kwenye GPS, ambaye pia anaeleza, anafafanua zaidi dhana hii ya washukiwa hata wa makosa makubwa kabisa wana haki ya kupata wakili wa kuwatetea.
Hiyo issue inaenda deeply kwenye kanuni za kisheria za msingi kabisa ambazo ziko kwenye taaluma ya sheria na masuala ya tunasema administration of justice au masuala yanayohusu usimamiaji na utolewaji wa haki katika nchi na katika jamii ambayo inafuata misingi ya rule of law, tunasema utawala wa sheria. Sasa ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumza kwamba kila mtu atachukuliwa kuwa hana hatia mpaka pale atakapothibitishwa na mahakama kuwa ana hatia kuhusiana na shtaka ambalo anashtakiwa nalo. Na hiyo ni ile tunaita presumption of innocence, yani kwamba sheria kwa kimsingi ina presume kwamba mtu yuko innocent mpaka guilt yake itakapokuwa proven. Na hiyo ipo kwenye sheria za makosa ya jinai na sheria zinazosimamia mwenendo wa makosa ya jinai. Sasa hawa watuhumiwa ambao wameshtakiwa kwenye hili kosa, ni kweli kwa maana ya kile kilichofanyika na kilichoonekana kwenye jamii, lazima ilete hisia hizo ambazo ni za hasira, jazba, pamoja na kuwa condemn kwamba hawa ni watu ambao hawapaswi hata kupewa shufaa yoyote aidha ya kusaidiwa na vitu kama hivyo, na full force of law iweze kuchukua nafasi yake. Lakini kama nilivyosema, msingi wa katiba, as we speak, hawa watu kwa mujibu wa sheria na katiba, hawa watu wanachukuliwa kwa bado wako innocent. Ni mahakama pekee ya ndio ina uwezo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kusimamia na kurule kwamba huyu mtu amefanya kosa na kwa msingi huo adhabu yake itakuwa hivi. Sasa kwa maana hiyo ndio maana tunaona sasa hawa kuna watu wanawatetea, kwa sababu pia deeply kwenye kanuni za sheria tunasema legal ethics au misingi ya maadili ya kisheria, kuna rule moja au kanuni moja inaitwa Cab Rank Rule. Cab Rank Rule ni rule ambayo inasema kila mtu ana haki ya kuwakilishwa au ya kupewa uwakilishi mahakamani hata kama anatuhumiwa au anashutumiwa kuwa amefanya kosa la namna gani, au amefanya mauaji. Zipo kesi za mauaji nyingi tu ambazo kimsingi sisi mawakili huwa tunazifanya kwa pro bono, tunasema yani bure, kupitia mahakama, na ni mahakama ndio ambayo huwa inatutafuta ili wale watu wawe afforded na haki ya kujitetea, kwa sababu mtu anapoenda kujitetea lazima ajitetee vyema na kwa mujibu wa sheria na apate usaidizi wa kuelewa kwamba kwenye utetezi wake ni vitu gani anatakiwa kuhakikisha kwamba anavisimamia na ni kipi yeye hasa anataka kukiwakilisha ili iwe sehemu ya utetezi wake. Kwa hiyo sisi yani wale mbele ya macho ya sheria, japokuwa mbele ya macho ya jamii wanaonekana ni wakosaji tayari na jamii imeshapitisha adhabu, lakini hiyo haitoshi, na ndio maana tuna mahakama na ndio maana tuna utaratibu. Kwa hiyo lazima mahakama ndio ije iwakute na hatia ya makosa ambayo wameshtakiwa nayo, na hakuna mtu yoyote au mamlaka nyingine yoyote ambayo inaweza ikarule kosa la jinai la mtu zaidi ya mahakama husika. Kwa hiyo ndio maana wamepata huo uwakilishi, wana haki ya kusikilizwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa zile haki za kibinadamu, kwa sababu otherwise mkienda kinyume na nyinyi mtajikuta pia mnavunja haki za kibinadamu ambazo hawa pamoja na kwamba kuwa ni washutumiwa au washtakiwa, bado wanazo zile haki za kibinadamu ambazo mtu yoyote anaweza kuwa nazo. Ndio maana tunaona hata R. Kelly ameshutumiwa kwa makosa mengi sana ya kufanyia ukatili wa kingono mabinti, lakini amepata nafasi ya kuwakilishwa mahakamani na kusimamiwa na mawakili. Hivyo hivyo unaona watu maarufu, watu wengi ambao wameshawahi kushtakiwa na makosa mbalimbali makubwa kabisa, aidha ni ya mauaji au ubakaji, huwa wana hiyo nafasi. Ila wakili sasa ni yeye ndo anaweza akaamua kuchagua. Kuna mawakili wengine anaweza akasema, bwana, nature ya kesi kama hii labda mimi binafsi siwezi nikakusaidia kukuwakilisha kwa sababu zake ambazo yeye ataona zina, lakini kisheria wala wale mawakili hawajafanya kosa lolote kwenda kusimamia. Na pia ieleweke kwamba hata kama hawa watu kwenye ushahidi uliopo kwenye jamii kwa standard ya uelewa na mapokeo ya kijamii inaonyesha hawa tayari wamefanya hili kosa, lakini mahakamani pia kuna standardi zake, kuna kanuni zake, kuna namna ambavyo ushahidi unaotolewa unatakiwa uwasilishwe kwa mujibu wa matakwa ya kisheria, na si kwamba wakati wote ambapo mtu anakuwa pengine amekutwa na hatia au tuseme hajakutwa na hatia, msingi wa mahakama kusema huyu mtu hana hatia ni kutokana na vielelezo na ushahidi uliowasilishwa pale, na je, huo ushahidi umekidhi matakwa ya kisheria? Kwa hiyo ndio maana inakwenda hivyo. Kwa hiyo kile kilichotokea wala sio kitu cha ajabu. Hata mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi hapa akifanya kosa lolote lile au awe ameshtakiwa kwa kosa lolote lile, aidha ni polisi au mahakamani, atakuwa na haki ya kupata wakili wa kumsaidia kusimamia hiyo kesi. Na kwa sababu wao wakati wa kuchukuliwa kwa ile tunasema plea taking, wakati wanahojiwa na mahakama kwa mara ya kwanza kwamba ikiwa wanakiri wamefanya makosa hayo, wamekataa kwamba wao hawakufanya. Sasa kwenye sheria za jinai, mwenye jukumu la kuthibitisha kwamba wewe umefanya kosa hilo pasi shaka yoyote ni upande wa mashtaka. Kwa hiyo sio jukumu la washtakiwa kuprove kwamba wao wako innocent. Yaani sio kwamba let's say labda ni ule ushahidi wa video, sio kwamba ile video itawekwa afu mshtakiwa ataulizwa aseme thibitisha kwamba sio wewe. Hapana. Isipokuwa upande wa mashtaka ukiwakilisha ule ushahidi ndio utatakiwa uthibitishe kwamba huyu muhusika hapa ndio huyu. Sasa umethibitishaje kwamba ndio yeye? Ndipo ambapo ushahidi na utaratibu wa kimahakama utafuatwa ili kuprove tunasema hiyo fact kwamba huyu mtu ni yule na hiki kitendo alichokifanya ni kitendo fulani. Kwa hiyo ndio maana iko hivyo. Lakini kwa sisi wanasheria au mawakili wala hatujishangai kabisa. Naelewa kwa upande wa umma kwa sababu si vitu ambavyo vimezoeleka, lakini kwa kanuni ya msingi ya kisheria pia kila mtu ana haki ya kusikilizwa, hiyo tunasema the right to be heard. Kwa hiyo hiyo mahakama lazima iafford upande wote, alafu baada ya hapo itapima mizania ya ushahidi. Je, upande wa mashtaka wamefanikiwa kuthibitisha kosa hili pasi shaka yoyote? Mahakama ikiona hivyo, maana yake itawakuta hawa watu na kesi ya kujibu. Ikiwakuta na kesi ya kujibu, maana yake wanatakiwa wajibu. Ikiwakuta hawana kesi ya kujibu, maana yake hawatatakiwa kusema chochote, itawaachilia huru. Sasa kama wana hiyo tunasema case to answer, maana yake ni kwamba watatakiwa sana wao watoe utetezi wao, kwamba hawa wamefanikiwa kuprove kwamba nyinyi ndio mmefanya hili jambo na mmefanya makosa ambayo mnashtakiwa nayo, mna nini cha kusema sasa? Kwa hiyo pale wao nao watatoa utetezi wao ambao pia utakuwa subjected kwenye vigorous process ya examination ya upande wa mashtaka. Watahojiwa, watabanwa. Mwisho wa siku mahakama itafanya uamuzi kwamba bwana, nyinyi Mmekutwa labda na hatia kwenye kosa hili, baada ya hapo kwa nini msipewe adhabu kali? Sasa hapo watazungumza ya kuzungumza, na mara nyingi hiyo kipengele kipo kwenye makosa ambayo yana adhabu ndogo na kubwa. Kwa hiyo unajaribu kuiomba mahakama, tunasema ni mitigation, unajaribu kuiomba mahakama ikupe adhabu ndogo na unatoa sababu. Mahakama itaamua kama hazina mashiko anaweza kukupunguzia, kama hazina mashiko utapewa adhabu kubwa ile. Kwa hiyo kimsingi hili jambo liko hivyo, ndio maana unaona wale wamepata nafasi hiyo ya mawakili kwenda kuwawakilisha.
So mtu atajiuliza swali kwamba okay, hiyo video tuliona na tunamuona yule mwanajeshi actually ambaye ndo amefahamika aliyekuwa amejichukua selfie kuenzia wanaendelea na mambo yao akiwa anavuta sigara, ndo huyu huyu tunamuona pia akiwa anapandishwa kizimbani, akirudishwa kwenye gari kupelekwa rumande. Sasa anabisha nini huyu? Mbona ndio huyu huyu?
Aha, sasa nitakupa mfano mdogo. Ushahidi unaochukuliwa kielektroniki kwa msingi wa sheria ya ushahidi wa namna hiyo unataka una vigezo vyake ambavyo ili uweze kukubalika mbele ya mahakama kutumika. Lakini pia jiulize swali hili hapa kwamba kuna watu ambao wakati mwingine wanafanana, yani huyu kuna mtu unaweza ukamwona kusema huyu bwana kafanana na mtu fulani, huyu bwana kafanana na mtu fulani. Kwa hiyo kumbuka kuna utata ambao ni lazima upande wa mashtaka wa utanzue, kwa sababu huyu mtu kashakana sio yeye. Kwa hiyo wewe unatakiwa mtumie wa ushahidi zaidi wa ziada, tunasema watertight evidence, kuprove vile vitu ambavyo vimeonekana pale. Lakini pia upande mwingine unaweza kusema kwamba videos siku hizi zinaweza kuwa manipulated. Yaani watu wanaweza wakatengeneza photoshoot sijui. Ndio maana kama umenotice kuna vyombo vya habari huwa vinatoa taarifa ya kukanusha taarifa fulani kwamba kuna taarifa hii inasambaa ina huku na huku, yule mtu anayejihusisha na hiyo sio mimi au kile kitu sio. Kwa hiyo lazima uprove kwamba kile kitu ni genuine, ni chenyewe. Sasa huku standard ya proof ya sisi watu wa huku mtaani au raiani ina level yake, lakini standard of proof ya mahakamani ina vigezo vyake. Kwa hiyo kuna scrutiny lazima ifanyike, kwa sababu huyu mtu anashtakiwa na makosa ambayo akikutwa na hatia ni adhabu yake kama hivyo miaka 30, kifungo cha maisha jela, minimum miaka 30, maximum ni kifungo cha maisha jela. Kwa hiyo ni adhabu kubwa. Kwa hiyo upande wa mashtaka lazima uprove, sio tu kusema tuna video hii hapa, huyu anaonekana anafanana na huyu. Utaulizwa swali, kwani hakuna watu wanaofanana? Yani kwamba duniani kuna watu ambao they are not identical, yani huyu yuko hivyo hivyo tu kiasi kwamba hafanani na mtu mwingine. Ukisema wapo wanaofanana, sasa kwenye mazingira haya huyu anakana sio yeye. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa mahakamani kuna standard na ya tofauti sana ya kuendesha mashtaka na kuthibitisha ushahidi au na shtaka kama lipo au halipo. Kwa hiyo ndio maana wale wanapata hiyo nafasi. Kwa hiyo video inaweza ikawa inasaidia kuconsolidate, lakini sio kwamba ile video peke yake basi bila kauli nyingine au utaratibu mwingine kufuatwa inatosha tu kuwatia wale hatiani na kusababisha waweze kufungwa.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.